Sister, mambo vipi?
Mambo fresh.
Fresh, MAYELE hajafunga?
Yaani mimi naona hii ni mipango na chuki na chupli chupli nyingi. Lakini kwa sisi wananchi haijatukatisha tamaa. Tumechukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League na naamini FA tunachukua. Kwa hiyo hiyo mipango yao walioipanga, MAYELE akose kiatu kwa sababu leo tumeona kafunga goli halali limekataliwa, hamna shida.
Kwani haikuwa offside ile?
Ila imekula kwao. Hamna offside. Kakaangu, hebu rudia mpira ule, Azam wanarudia. Naomba uangalie kwenye TV ule mpira afu utaniambia, utakuja kunipa jibu kwamba ile offside au sio offside.
Unataka kuniambia sasa ni mpango wa nani ili MAYELE asichukue kiatu?
Ile ni mipango chupli chupli, tunajua Yanga inachukiwa na viongozi wengi wa TFF. Hilo tunalijua, viongozi wengi wa TFF wanaichukia Yanga. Tunalielewa hilo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunatulia kimya. Madhali yani hata hiki kikombe chenyewe tumechukua. Ndio hivyo. Pointi zilikuwa nyingi na Simba, lakini pointi zingekuwa 2 au 3, Simba angepewa hiki kikombe, lakini tuliwaacha mbali. Hawana jinsi, wameshindwa kuwabeba. Lakini leo MAYELE hiki kiatu ni chake. Goli ile halali wamemnyima. Hii ni chupli chupli, tunajua mipango ya watu.
Amesikitika sana mshikaji, unadhani atakuwa na
Yaani sio kasikitika, mimi mwenyewe leo nimefunga, lakini hapa naondoka kinyonge kama sijashinda.
kwa sababu ya MAYELE.
Kwa sababu ya MAYELE chupli chupli.
Amepambana sana alafu
Amepambana sana, chupli chupli nyingi. Viongozi wanatukwamisha wa TFF. Wanafanya mipango yao. Yaani Yanga kachukua ubingwa, ngoja tumfelishe kwenye kiatu, lakini mimi naona hawajaribu mipango yetu bado.
lakini pia unamzungumziaje George Mpole?
George Mpole, yani mimi naona ni mchezaji wa kawaida sana kwa sababu yule mipira yenyewe yani mipira yake hadi aletewe. Tofauti na MAYELE. MAYELE mipira yake unaona kabisa anaitafuta kwa nguvu. George Mpole mipira yake hadi yani mipira ile unaona kabisa ya kuletewa ndo anafunga. Kwa hiyo George Mpole na MAYELE hakuna, yani George Mpole na MAYELE huwezi kumfananisha kabisa. MAYELE bado atakuwa yupo juu.
Asante sana ndugu.
Na lingine, ndugu mwandishi wa habari, Haji Manara kokote anaponisikia Bugatti, mimi ni mwanachama halali wa Yanga Africa. Naomba kokote anaponisikia, nataka kuonana naye Haji Manara Bugatti. Nataka nionane naye na mazungumzo naye kokote anaponisikia Haji Manara Bugatti. Namkubali sana, nataka nione na mazungumzo naye, naomba nimnifikishie hii habari.
Limefika hilo, limefika.
Nataka nionane naye, naitwa Vai Yanga, napatikana Kinondoni studio.
Mambo vipi?
Poa poa, kama kawa.
Kama kawa. Bana, mashabiki wa Yanga leo mnaonekana hamjafurahi wakati Yanga mmeshinda.
Hatujafurahi kwa nini? Wakati tunaongoza ligi na tumechukua ubingwa kabla ya tumewazidi watani wetu pointi 10 na lazima tuwe na flyer.
Lakini MAYELE hajafunga.
MAYELE? Ah, we bwana.
Sikiza nikwambie, yani MAYELE kwanza angeshinda tungefurahi kwa sababu kwenye timu yetu tumechukua kiatu na tumechukua ubingwa bila kufungwa, vyote tungefurahi. Na sisi sio Warundi wala wakimbizi, sisi ni Watanzania na George Mpole ni Mtanzania, kwa hiyo tumefurahi kwa Mtanzania mwenzetu.
Kabisa kabisa.
Yaani kwa ambaye amechukia hata George Mpole kuchukua, kwa kweli huyo atakopo simtamshangaa. Sisi tungefurahi zaidi kama MAYELE angechukua kwa sababu ametoka kwenye timu yetu. Lakini pia tunafurahi kwa sababu George Mpole ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu yetu. Kwa nini tuchukie?
Hivi kwa mfano ukiambiwa uchague kati ya wachezaji wawili, nani bora kati ya Mpole na MAYELE kwako wewe baada ya ligi hii kuisha, unampa nani?
Hakuna sababu. Tukiachana na unafiki, MAYELE ni mzuri kwa Mpole. Yaani hapa nimezungumzia kwamba tunampongeza Mtanzania mwenzetu, lakini kwa uzuri MAYELE ni the best kabisa.
MAYELE the best. Unazungumziaje mchezo unaofuata dhidi ya Yanga na mchezo wa mwisho kabisa wa Azam Sports Federation Cup?
Kipigo kinaendelea kwa sababu Yanga ni ile ile, Yanga ni ya moto, haijapoa. Na Costa anaenda kufa mapema sana. Yaani anakufa chuma si chini ya goli 5 6.
Baada ya kukosa kila kitu, timu ya Simba, mashabiki wote leo hii wamefurahi baada ya Mpole kutoa kikombe cha ufungaji bora. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Naona tu kama wapuuzi fulani hivi. Yaani wapuuzi. Kwa sababu huwezi kushangilia kitu ambacho hakikuhusu chochote, timu sio ya kwako. Yaani hausiki na chochote kuhusu Mpole. Why unafurahi wakati hujachukua ubingwa? Huo ni uchizi.
Na sio mchezaji wako.
Na sio mchezaji wako, ni uchizi. Yes.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga tujae kwa wingi, yani Arusha mapema, yani shangwe, tunaanza safari kesho mapema sana jioni. Tunaenda kuchukua kombe letu la FA.
Asante sana.
Thank you.
Guda.
Safi kabisa bwana.
Bana, MAYELE leo hajafunga.
Mayele hajafunga, lakini Watanzania tunataka tuangalie kwamba Watanzania nao wanaweza. Hii ni sifa George Mpole kaitangaza Tanzania, na Mayele ana nafasi yake ya Yanga vile vile, kafunga magoli mazuri, tumechukua ubingwa, tumecheza mpira vizuri, tumecheza vizuri, hatujawahi kupoteza mchezo aina yoyote. Hii sio Tanzania, duniani kote hamna timu haijafungwa kupoteza mchezo, ni Yanga Afrika peke yake. Hii ni rekodi ya dunia, sio Tanzania peke yake. Mayele anaitangaza Tanzania vizuri. George Mpole ni safi kwa sababu yule ni Mtanzania. Tujifundishe kwamba Tanzania naye tupo. Watanzania tusinungunike kwa hilo. Hii ni sifa ya Tanzania kwamba Watanzania wanaweza. Yaani George Mpole yuko vizuri, anatangaza Tanzania, haina shida.
Una maana kwamba George Mpole na Fiston Mayele, Mpole ni zaidi ya Mayele, sio?
Hiyo haiwezekani kwa sababu Mayele anakabwa na watu wengi sana, alafu anaangaliwa na watu wengi. Kitu ninachofurahi kwamba Mayele ni bora zaidi ya George Mpole, lakini sisi wa Tanzania tunafurahia kwa kitendo kama hiko, kwa sababu George Mpole ni Mtanzania. Tusiangalie tu wachezaji wa kigeni, Tanzania naye tunaweza, kwa sababu hiyo ni kwanza furaha ya Tanzania, na Tanzania inakuja juu. Wachezaji wa kigeni wangapi wamekuja, wamelipwa pesa ngapi? Lakini leo hii anakuja kuebuka George Mpole, mchezaji wa milioni 60, anakuwa mfungaji bora Tanzania. Kwamba
Ukipewa jukumu la kumchagua mchezaji bora wa mwaka wa klabu ya Yanga, utamchagua nani?
mchezaji bora wa mwaka ninaweza kumweka nani huyu? Juma Shabani.
Juma Shabani mzee.
Yule yuko fresh kwa sababu hata Juma Shabani faulu zake sio nyingi, kadi za njano sijaona kama amepewa tatu akasimama kwa ajili ya kadi ya njano.
Yani Bangala hayupo.
Yule yani hana shida kabisa, sababu ni beki, hana vurugu, anafanya nini, hana nakaba kistaa.
Unazungumziaje mechi dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa fainali?
Coastal sisi hatusumbui, na maana nguvu zetu zote huku tumecheza ili tusipoteze mchezo wa aina yoyote. Lakini mimi ninavyokuambia kwamba Coastal afikishe dakika 90, 2-2 anachapa Coastal.
Mzee, kweli watu washajifunza leo jinsi ya kumkaba Mayele asifunge.
Kwani si Yanga haifungi Mayele peke yake, watu wengi wanafunga Yanga, sio Mayele peke yake. Wafungaji wengi, kuna Faitoto, kuna nani. Mbona Simba alifungwa na Faitoto, Mayele alifunga. Yanga ni kubwa, Yanga yote anafunga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Yanga msinungunike, mfungaji bora Mayele hajapata, sio riziki yake, Mwenyezi Mungu anaandika, na hiyo haina shida. Mayele kafanya msaada mkubwa sana timu yetu ya Yanga mpaka tumechukua ubingwa. Vile vile tujivunie wa Tanzania kwamba George Mpole ni Mtanzania, ni mchezaji wa Bukumbini tu, lakini amekuwa mfungaji bora. Tusiangalie wachezaji wa kimataifa, Tanzania nayo tunaweza. Ametangaza Tanzania vizuri George Mpole. Tusiwe na hasira wana Yanga, Mayele ana nafasi yake, George Mpole ana nafasi yake. Kwa wachezaji tukiangalia George Mpole na Mayele, Mayele yuko vizuri zaidi kwa sababu Mayele anakaba na watu wengi sana, zaidi ya 7 na George Mpole timu hiyo ya Geita Gold wanaacha tu, maana amekuwa mfungaji bora. Ila sifa ya Tanzania George Mpole kama mfungaji bora, na wachezaji kibao wamepewa hela mabilioni, lakini George Mpole kama shujaa wa Tanzania, tushangilie kwa hilo. George Mpole Mtanzania, tusinungunike. Yanga hajafungwa duniani, Yanga hajafungwa mpaka sasa hivi.
Bwana, asante sana mzee, inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kawa. Bwana, Fiston Mayele, mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga walikuwa wanatarajia